Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 6:1. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Ni wengi ya kwamba wakati ambapo wanasaidia watu ama wanasaidia kitu kanisani, wanataka watu wengine waweze kujua hao ndio wamefanya. Ili hali ya kwamba neno linatuambia tukifanya hivyo tumekwisha kupata thawabu. Maana ukifanya wema ama ukisaidia mtu alafu utangaze, watu wengi watakusifu, wengine watasema fulani, watashangaa waseme fulani amefanya hivi na hivi. Kwa hivyo wakati ambapo wanakusifu, then umekwisha kupata thawabu. Kwa hivyo ukifanya wema usitangaze, usionyeshe mtu, ili ya kwamba ukaweze kupata thawabu kutoka kwa Mungu, wala sio kwa mwanadamu. Na ndiposa mwandishi wa kitabu cha Mathayo 6:1 anasema tunapofanya wema, ya kwamba angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu. Maana ukifanya machoni pa mtu, ya kwamba atafanya nini? Atakusifu. Mwingine atasema fulani ndiye amefanya hivi, fulani ndiye amefanya hivi, fulani ndiye amefanya. Wengine watakuheshimu zaidi. Kwa hivyo tukifanya machoni pa watu, ya kwamba wakianza kutusifu, wakiongea maneno mazuri kwetu, wanatufavor, then utapata tumekwisha kupata thawabu. Kusudi mtazamwe na wao. Kwa hivyo kuna watu huwa wanafanya wema ili ya kwamba waonekane, kujipendekeza. Na ya kwamba wakati tunafanya hivyo tutakuwa tumefanya makosa. Ya kwamba kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maana wakati ambapo unafanya wema, yule ambaye unahitaji akulipe ni Mungu. Na ndiposa huwa inasemekana ya kwamba kama ni kusaidia, ya kwamba saidia yule mtu ambaye unajua ya kwamba huyu mtu hatawahi nifanyia nini, nirudishia. Then ukisaidia mtu ambaye unajua hakuna siku ambaye atakurudishia, then utapata ya kwamba hiyo baraka itakuwa na impact kubwa katika maisha. Lakini watu wengine tumefanya kusaidia kama chama, ya kwamba nikusaidie leo, wewe kesho unisaidie. Then hiyo ni chama, hatupati thawabu. Kwa hivyo tafadhali, wema wote ambao unafanya usiufanye ili mtu akutazame ama watu wakutazame. Maana mwanadamu anaanza kukuwekea sifa. Kwa hivyo ikifika mahali ya kwamba unapokea sifa, then Mungu akiwa juu mbinguni, tunaambiwa Mungu wetu ni wawivu. Kwa hivyo ya kwamba wakati ambapo umetenda wema, wewe rudishia Mungu shukrani na uambie Mungu ya kwamba ni wewe ambaye ninahitaji unilipe.